Enam. Katika historia ya dunia kwa ujumla, yapo makasri mengi sana yenye historia kadha wa kadha, ikiwemo katika mabara yote Afrika na mengineyo. Lakini kasri hili ambalo nitakuhadisia siku ya leo lina maajabu ya dunia. Utajisikiaje pindi ambapo utasikia maneno haya kutoka kwa mwongoza watalii akisema watu wanaokuja hapa baada ya jua kutua huwa hawarudi wakiwa hai. Watu wanaokuja hapa baada ya giza kuingia wanasemekana kufa au kutoweka kabisa. Haya ni maneno ya mwongoza watalii Santosh Prajapati. Na sasa tuingie ndani zaidi katika kasri la Bhangarh. Awali ya yote imeandikwa wazi kwenye ubao wa kasri kwamba kuingia hapa ni marufuku kutoka machweo hadi jua siku inayofuata. Wenyeji wanaamini kwamba ngome hii ina matatizo. Ngome ya Bhangarh ilijengwa katika karne ya 16. Ilikuwa kiti kikuu cha ufalme wa Raja Madhav Singh, lakini miaka michache baada ya ujenzi wa ngome hiyo, watu waliishi hapo na kuacha kasri hilo na kuhamia maeneo mengine. Kasri hili inasemekana kwamba roho za wafu huzurura. Ilipewa jina la mfalme wa Amer, Raja Ban Singh. Jina lingine maarufu la Pan Singh ni Man Singh. Madhav Singh alikuwa mfalme wa hapo, na kasri hilo lenye miaka zaidi ya 450, sauti za ajabu inapofika usiku huwa zinasikika, na wale watakaojaribu kuingia nyakati za usiku basi huwa hawarudi wakiwa hai. Santosh Prajapati, kiongozi wa watalii, alisema kuwa mnara wa saa juu ya kasri hilo ulikuwa ni wa mchawi aliyeitwa Sindhu Sevda ambaye aliishi hapo. Kufikia miaka 1605, idadi ya watu wa kasri hili inakadiriwa kuwa takribani 14,000. Lakini kikajitokeza kikundi ambacho kikasema huenda haya ni maneno ya kusemekana tu, hebu sisi twende tukachunguze na kugundua ukweli. Timu ya Bhangarh iliamka usiku. Ilikuwa ni mara ya kwanza timu hiyo kutembelea eneo hilo. Walikaa usiku wote ili kuchunguza nini kitatokea. Anasema ndani ya kasri hilo kuna wanyama tofauti tofauti ambao ndio huwa wanatoa sauti. Mwanaikolojia Dr. Vinay Kumar Gupta alisema ili kufikia kasri hili lazima mtu avuke safu tatu za kuta. Hivyo ikagundulika ya kuwa ni kweli miaka ya nyuma watu walikuwa wakipoteza maisha na haikujulikana hasa sababu katika kasri hilo ilikuwa ni nini, lakini huenda wengi walikuwa wakiliwa na wanyama na kudhani kwamba kuna majini. Lakini pia nadharia nyingine ya watafiti iligundua ya kuwa sehemu hiyo ni kweli kuna viumbe vya kutisha na kuna laana ipo sehemu hiyo. Kasri hili ni maarufu zaidi duniani. Yapo makasri yenye siri na mambo ya kustaajabisha kweli kweli. Dr. Vinay Kumar Gupta alisema kwamba ikiwa tunazungumza kwa lugha ya watafiti, kuna sababu nyingi kwa nini mahali pazuri kama hapo panaweza kutelekezwa na wakazi wake. Alibainisha kuwa mahali hapo kulikuwa na rasilimali zilizofanya watu wakauana, hivyo ile damu ilizidi kutafuna wengine. Hili ni moja kati ya kasri lililopo nchini India, lakini yapo pia makasri katika bara letu la Afrika. Leo nilianza na hili la India, lakini nataka nikurudishe Afrika na nitakujuza zaidi miongoni mwa makasri yanaogofya watu duniani. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Kama uko tayari, nikiguna njia mpaka katika kasri hili lililopo nchini India, tukachunguze na sisi ili tuweze kuona ukweli. Je, ukiingia usiku huwezi ukatoka tena au la?